Lakini leo tuko hapa kwa ajili ya tukio moja tu la kuendeleza zao la korosho hapa nchini, hasa hususan kwenye maeneo yetu ya wilaya Ruangwa Nachingwea na Liwale. Kwa hiyo leo tutagawa miche hii. Hii yote ni kuona namna gani ya kuongeza uzalishaji wa zao la korosho, kwani tukiangalia kwa takwimu tulishawahi kufikia tani 350,000 kwa miaka ya nyuma. Kuna miaka minne mitano ya nyuma tulishawahi kuzalisha tani 350,000, lakini kuanzia miaka ya karibuni tumeona namna tunavyoshuka, aidha tunavyoporomoka kwa uzalishaji hapa nchini zao la korosho. Sasa hivi kwa msimu wa 23/24 tumefikia tani 200,000 karibu na 70,000. Kwa hiyo utaona zile tani 350,000 tunakuwa hatuzifikii. Na msimu uliopita wa mwaka wa tatu wa nyuma manake tumefikia tani 100,000 karibu na 70,000. Kwa hiyo tunaona sisi kama chama kikuu tuone namna gani ya kuongeza uzalishaji. Basi tumeona leo tugawe hii miche ya mikorosho kwa wakulima wetu ili tija ya uzalishaji iongezeke, lakini pia kama alivyosema mhasibu wangu kwa niaba ya meneja kwamba tuna support pia hata kuongezeka kwa uchumi, kwa sababu tunaamini tukienda kupanda hii mikorosho leo hii, baada ya miaka miwili mitatu mavuno yanaanza kuonekana, lakini pia tutaona namna ya ongezeko la uzalishaji. Kwa hiyo niwashukuru sana wakulima wenzangu. Nisisitize tu pindi tutakapopata hizi miche basi tukafanye utekelezaji wa kupeleka shambani.
Kwa majina anaitwa Hashim Abdalla Mtangala, ni mhasibu mkuu wa Chama Kikuu cha Ushirika Runali. Niko hapa leo kumwakilisha meneja wa Chama Kikuu cha Ushirika Runali. Leo hii tuko kwenye ile eneo la Ruangwa, ukiwa ni mwendelezo wa Chama Kikuu cha Ushirika Runali kusambaza mbegu bure kwa wakulima, na sio mbegu tu, ni mbegu zilizo bora zenye tija. Kwa hiyo leo tuko hapa, tumekuja kuanza kuzindua usambazaji wa mbegu ya mikorosho kwa wanachama wetu, na lengo hasa ni kuongeza uzalishaji. Kwa hiyo hizi mbegu tumeanza kusambaza mbegu ya ufuta na mbegu ya alizeti. Leo tunasambaza mbegu ya mikorosho bure kwa wakulima wetu. Lengo kama nilivyosema ni kuongeza uzalishaji. Lakini pia hii mikorosho, hizi mbegu ambazo tunaisambaza, kwa sababu kama chama kikuu kimeshaajiri wa maafisa kilimo kwenye kila wilaya. Kwa hiyo tunaamini hao wakulima sasa wako chini ya hao maafisa kilimo wetu, watakuwa wanazunguka kufuatilia kuona hizi mbegu au tija ya hiki tulichokifanya inaendeleaje. Kwa hiyo niwaombe wakulima washirikiane na maafisa kilimo wetu ili waweze kufikia lengo ambalo kama chama kikuu tumelikusudia, lakini pia tuna lengo la kuongeza kipato kwa mkulima wetu mmoja mmoja, lakini kwa serikali kwa ujumla. Kwa hiyo tunaomba sana wakulima waweze kutoa ushirikiano kwa maafisa ushirika wetu, kwa sababu tayari tumewapa miundombinu yote ya kuwawezesha wao kuzunguka kwenye mashamba ya wakulima wetu.
Mimi naitwa Omari Said Mtaka, ni mkulima wa kata Nachingwea Ruangwa mjini. Kimsingi tunafurahishwa na huduma hii ya ugawaji wa mikorosho bure, tena bure kabisa. Mimi kama mkulima wa zao la korosho, yani hii ni hatua kubwa kwangu, kwa kuwa kupata miche ya mikorosho ambayo tayari ishaoteshwa, maana yake mimi ni kuichukua ni kwenda kuipandikiza kwenye shamba. Maana yake hii ni hatua kubwa ambayo maana yake kwamba kimsingi serikali au hawa Runali, chama cha AMCOS ambayo kinashirikia kwenye swala za mazao yetu, kimsingi maana yake kwamba sisi tunaona wanatujali. Wanatujali maana yake kwamba huwezi kuona ufanyiwe kila kitu, lakini kwa hichi ambacho wamekifanya, maana yake mimi kama mkulima wa korosho nimefurahi, lakini pia nawahamasisha wakulima wenzangu wa korosho waone hii ni hatua kubwa, wakisikia maana yake wawe tayari kupia fursa hii ambayo tuko nayo. Kimsingi zao la korosho ni zao endelevu na ndio zao ambalo lina faida. Wapo ambao wanabeza zao hili kutokana na changamoto mbalimbali ambazo hizi ni za kawaida.
Naitwa Binasa Saidi Nangajaja ambaye ni mzaliwa wa hapa wa Ruangwa. Tunashukuru sana kwa kupata zao hili la mkorosho, na leo tumepokea mbegu ya mkorosho. Kwanza nawashukuru viongozi wote wa Runali kutupongeza kutupa mikorosho wananchi. Kwa hivyo asante sana kwa mawazo haya, tunashukuru. Mimi nikiwa mzaliwa wa hapa hii mkorosho nashukuru nimepokea.
Kwa jina naitwa Mohamed Chande. Sisi tutafarijika kwa kipato cha mtu mmoja mmoja, lakini Runali itafaidika, halmashauri itafaidika na serikali kuu itafarijika. Kwa hiyo hiki ni chanzo muhimu sana, na sisi wakulima ndio kila kitu.
Tukisema tufanye kwa nguvu moja, maanake serikali tutaisaidia sana baadhi ya mahitaji, sisi tutakuwa